Katika sura 13 yuko kanisani siku moja, akamwona mwanamke ambaye amekuwa ni mgonjwa miaka 18. Alikuwa amepagawa na pepo ambaye amemkunja mgongo wake. Siku ya Sabato Yesu akatazama akamwona yule mwanamke, akamuita akamwambia njoo. Yule mama akaja akamwambia wewe umesamehewa dhambi zako. Akaweka mikono juu yake, akanyoka saa ile ile mbele ya watu. Amenyoka. Mtu aliyekuwa yuko hivi, wanamfahamu siku zote kanisani anakuja, amepinda, ni bibi wanamfahamu miaka 18, ameshikilia gongo lake, anaingia pale kanisani kila Sabato. Hakuna hata anayempa pole. Wakimtazama tu namna hii wanasema dhambi zake hizi, kila mmoja abebe msalaba wake. Anaingia, anakaa, anasali. Akisali pale kuna anamtazama hivi, na huyu naye anakuja kufanya nini, mwenye dhambi kiasi hiki mpaka amepinda mgongo. Wako pale na mara nyingi sana watu wanaowasema wenzao mara nyingi sana wana mizigo kuliko hata yule. Mara nyingi sana, chunguza sana, mara nyingi sana ndivyo ilivyo. Yesu akaja akamwambia Yesu, leo tuongoze ibada. Tena aliyemwambia ni mkuu wa sinagogi, yani mzee wa kanisa, tuongoze ibada. Yesu akakubali. Akapanda mimbarani, wakamletea gombo ili aweze kufungua asome. Lakini kabla ya kuanza somo, ili anafungua tule gombo, Yesu akaangalia watu, akamkuta yule mama, akasema hey, we njoo. Na huenda wengine waliokuwepo akasema yes, leo anaumbuka. Mtu mwenye dhambi mpaka amepinda, leo amekutana na Yesu, anakwenda kumuumbua. Mama watu anapita. Huenda yule mama hata ukimuuliza wakati anapita anawaza, anasema hii imekuwaje, nimekosa nini? Anakwenda kuniambia kitu gani? Kosa langu ni nini? Lakini akigongana na uso wa Yesu, anakutana na tabasamu lisilo na hukumu, bali lililojaa neema. Alafu ghafla Yesu ananyoosha mkono wake, anamgusa. Watu wanaona kabisa aliyepinda amewekewa mkono kichwani, alafu ghafla wanashangaa tu. Utafikiri kuna kitu kinamvuta. Anaenda, ananyoka vizuri, anashangaa, anamtazama Yesu. Ndipo Yesu anamwambia rudi ukakae. Yesu kabla hajaendelea na somo, Biblia inasema baadhi ya watu wakafurahi, lakini Mafarisayo wakachukizwa. Wakakaa kikao, mashemasi, wakuu wa huduma, mkurugenzi wa shule ya Sabato, mkuu wa mawasiliano ili akusanye matukio kwenye kikao kwa mambo yalikuwa sawa. Wakakaa na mkuu wa sinagogi, wasema huyu bwana uliyempa kuhubiri umemtoa wapi? Asema jamani, hamfahamu huyu Yesu ambaye watu wengi hapa wanaongea habari zake, amefanya miujiza mingi. Sema sawa. Sasa kukanusha kwamba ule muujiza sio halisi wanashindwa, kwa sababu ni mtu wa kwao wanamfahamu. Mwisho akasema sasa kilichopo tuonyeshe alichofanya sio kizuri. Mkuu wa sinagogi katoe tangazo. Jamani, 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 kabla hamjaenda mchana tangazo. Watu wakakaa wakatulia. Kuna siku 6 za kufanya kazi, hizo mje mponywe. Unajua wameshindwa hata kumwataki Yesu moja kwa moja Mje mponywe siku 6, lakini sio ya Sabato. Nampenda Yesu. Kuna saa hakopeshi. Yaani sura ya 13 ya Luka yote nimeona Yesu anapiga mapanga mwanzo mwisho. Unajua nimeisoma nikasema hivi Yesu uliamkaje leo? Mudi yako leo ikoje? Biblia inasema Yesu akasema, enyi wanafiki. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine, acheni usanii wa dini. Hata hapa kuna wasanii wa dini. Ngoja nikwambie msanii mmoja ili kutoka hapa utubu. Katikati ya wiki utafanya mauchafu yako yote, yote utayafanya yote katikati ya wiki. Anasa zote na uchafu wote unaojua. Hata hivi ninavyoongea unapita akilini mwako tu unajikumbukia tu hivi. Yote. Yote utayafanya yote yote. Lakini ikigonga Ijumaa jioni, hata yule nani akikutumia message unamjibu Sabato imeingia, niache.
Haujui leo Sabato. Naongea na nyie. Naanza na nyie leo. Siku zingine zote matakataka yote utayafanya yote unavyoweza. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, rushwa utakataa kula maana ni msabato. Rushwa huli kabisa kabisa kabisa. Uko vizuri vizuri kabisa kabisa kabisa. Na kwenda kazini siku ya Sabato unakataa, siwezi kwenda maana ni siku ya Sabato. Lakini unajua kile kingine. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Yesu anawaambia acheni unafiki wa kidini, acheni. Acheni kujionyesha kwa nje kwamba mko sawa lakini ndani mmeoza. Acheni hiki kitu hiki. Sura ya 13 imejaa makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wanajidai wana dini sana. Luka sura ya 13 unapoanza tu kuisoma, kuna story ya Wagalilaya ambao waliuawa, waliangukiwa na mnara wakafa. Alafu anamwendea Yesu anambia wale jamaa walikuwa na dhambi nyingi sana. Yesu hakukataa. Akamwambia hata ninyi msipotubu mtakufa katika dhambi zenu. Unasema mchungaji unamaanisha? Namaanisha hivi, leo hapa kuna watu wanakwenda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao leo, na ambao wanakwenda kubatizwa. Hawa wana fungu lao, lakini hapa nina watu ambao wako ndani ya Kristo miaka mingi, ndani ya kanisa namaanisha, lakini maisha yao ni feki. Yesu anasema acha unafiki. Haleluya. Haleluya. Acha unafiki. Acha unafiki wa kucheka nje, lakini ukitoka unasema Umewahi kuona mtu ambaye anacheka kama mtu anayechapa viboko? Anaambia viboko vifuatavyo 10 ni vya kwako, ila ukaweza kutabasamu hadi viboko 10 una 700,000. Unasema naweza. Cha kwanza fya, tabasamu. Cha pili tabasamu. Cha tatu utakuwa nusu kulia nusu kucheka hapo kati. Sasa acheni unafiki wa kidini. Yesu anawaambia hivi, ninyi Mafarisayo, ninyi mlioko hapa, nataka tuambizane ukweli. Ni nani kati yenu ambaye ng'ombe wake au punda wake akianguka kwenye shimo siku ya Sabato hawezi kumtoa? Na tena kuna wengine walikuwepo hapo Jumamosi tuliyopita walitoa. Punda, ng'ombe, kondoo ni bora mara ngapi ukilinganisha na mtu? Mwisho akasema sasa huyu jamaa ili tuweze kupona aondoke hapa. Ni kana kwamba kuna saa mchungaji anaweza akahubiri akataja dhambi fulani na akaikazia. Unatamani kumwambia pastor, imetosha, ondoka eneo la tukio. Maana unavyoendelea kusema hivyo inanihusu. Hata hapa nilivyokuwa tunaongea hapa kidogo, kuna walisema basi potezea pastor, ukweli ndivyo ilivyo. Lakini hebu pita hiyo mada, usiendelee nayo.